Yes, karibu sana mtazamaji wa Mike360. Leo tena ni siku nyingine tunakutana ndani ya exclusive interview, na leo tumekuja kwa baraka nyingi zaidi kwa sababu tumekutana miongoni mwa mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana mtandaoni kutumenta sisi vijana. Uso mwingine bali ni Aunty Kauthar. Mambo?
Poa, kwema.
Fresh.
Niko fresh.
Furahi bwana kukutana naye.
Mimi pia nimefurahi sana kukutana na nyinyi.
Maana tunaonaga tu dia kijana binti Sayuni alafu
Yeah, alafu mimi mwenyewe niko backbencher huko. Yeah.
hivi jina lako ni Saida?
Sada.
Sada.
Yes.
Kwa nini Aunty Kauthar? Aunty Kauthar ilitokea wapi?
Kwa nini Aunty Kauthar? Kwa sababu shangazi ni shangazi, lakini kwa GenZ wanasema auntie. Yeah. So nikaona okay, Aunty Kauthar ni jina ambalo alinipatia mama yangu, so nikaona okay, kwa sababu Sada ni la kwangu la kwenye vyeti, wacha ili Kauthar nilifanye kuwa la kutafutia mkate. Yeah.
Bana hongera, wanafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Hivi hichi kitu ambacho kipo sasa hivi kwa wewe hapo, yani watu ambao wanakuelezea shida zao, yani umekuwa kimbilio la GenZ. Ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kitatokea kwa muda huu hapa, au ni kama vile vitu vimetokea tu ghafla kwa sababu umeanza 2011 umeniambia?
Actually ni sikuwahi kuwaza itatokea, lakini nilikuwa nafikiri utafika muda. Lini, wakati gani, saa ngapi sikuwa najua. Kwa sababu mimi napenda sana, kiasili napenda sana kuandika kuliko kujielezea kwa namna hii labda ya kueleza. So ninapoandika, marafiki zangu walikuwa wanasema, si ukiandika vitu vinavutia, tunavipenda, tunasoma stori zako ni nzuri. Okay, kwa mimi nikawa naandika, naandika in a way, sikujua kama itafika kwa ukubwa kiasi hiki, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya tu kama, yani it was like my hobby, kwamba ninaandika tu, ninafurahia ninachokifanya. So finally tumefika hapa. Yeah, so ni kitu ninachokipenda na imefika hapa, nimeona kabisa kwamba ni picha kubwa kwangu, lakini pia ni matokeo ya consistency kwamba nilikuwa nafanya bila kujali tutafika kwa ukubwa huu kwa kweli. Yeah.
By the way, nikupe hongera tena kwa jambo jingine, jinsi ambavyo kwa mtu yani asipokuona kupitia maandishi yako na nini, unaonekana ni mdada fulani smart sana, mtulivu, na hata hivi live kabisa nini utulivu na kitu gani ambacho kimekufanya uwe hivyo? Yani ni malezi nyumbani au ulilelewa katika mazingira gani mpaka unafahamu vitu vingi sana? Kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini kwamba wazee ndio watu ambao hekima, busara, lakini sasa hivi kumbe hata vijana.
Yeah, mimi nimelelewa kwenye familia ya kawaida, lakini mzee wetu alikuwa mkali sana, sana, sana. Babangu mkubwa mimi ilikuwa kuna sheria kabisa nyumbani, like ikifika saa 12 au ukifika yeye amefika, maanake utafute mahali pa kwenda kulala. So ile discipline pia imenijenga kuwa nilie, lakini pia tulikuwa tunasisitizwa sana kusoma vitabu. Mimi ninasoma vitabu vingi sana. So nafikiri ukichukua malezi ya nyumbani pamoja na hekima ya wazazi na vitabu, ninaweza kusema labda huyu ndiye mimi. Lakini pia watu wanasema ni kwa sababu mimi ni Cancer, like nimezaliwa mwezi wa 7, kwa hiyo unajua watu wenye haiba ya nyota ya kaa ni watu wanaopenda kulea, watu wanaopenda kusikiliza. Kwa hiyo hiyo combination imenifanya mimi niwe huyu ambaye sasa hivi nipo. Yeah.
Sorry, hapo umemention ba mkubwa ambaye ndio umeweka naye. Kwa hiyo hukupata nafasi labda kukaa na wazazi wote wawili?
Hapana, sijapata nafasi ya kukaa na wazazi wote wawili kama yani like a family, hapana. Mamangu alifariki muda mrefu kidogo na baba yetu pia alikuwa mtu wa kumove move sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo sikupata hiyo bahati, like mara moja tu nakaa naye anaondoka anaenda sehemu zingine. Kwa hivyo mara nyingi nimelelewa sana na watu na walimwengu tuseme. Yeah, kwa hiyo yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi kinakukera sana katika ulimwengu wa sasa hususan kwa vijana? Kwa sababu sisi tunaelewa vizuri vijana tunawazungumzia kila siku. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho kinakukera sana katika ulimwengu wa sasa?
Hamna kitu specifically kinachonikera. Siwezi kusema kwamba sasa GenZ wamekuwa watovu wa nidhamu kiasi hicho, hapana. Unajua, sisi tumekuwa tofauti na GenZ. Sisi tumekuwa kwenye ulimwengu halisi.
Lakini Gen Z wamekuwa kwenye ulimwengu mbili tofauti. Wanakuwa kwenye ulimwengu wa digital, lakini pia wanakuwa kwenye ulimwengu halisi. Siwezi kuki outline kitu specific, lakini kinachoniumiza na sio kunikwaza, kinachoniumiza ni kwamba vijana wengi wa sasa hivi wanapoteza focus, ile attention, ni kwamba hawezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikupe tu mfano kwamba anaweza akaingia mtandaoni, anataka kwenda kusearch kitu fulani, au atakwambia leo nataka nitumie dakika 10 tu kwa mtandaoni. Anapoingia anajikuta ile focus yake ya kile kitu alichokuwa amepanga kukifanya inapotea. Anajikuta ametumia masaa mengi zaidi tofauti na kusudio lake. Kwa nini? Kwa sababu ya ulimwengu wa digital unamtaka awe hivyo. Lakini ukirudi kwenye ulimwengu halisi, wanachukua ya kwenye digital wanaleta huku. Hiyo ndo changamoto kubwa na naona inaniumiza kwa sababu wanatamani kuishi maisha yote mawili na haiwezekani. Mtandaoni tuna fake, tukirudi huku kwenye maisha halisi, sisi pia tunakosea, sisi pia hatuna yale maisha ambayo wao wanahisi sisi tunayo. Umeona? Kwa hiyo ni hizo tu changamoto ndogo, lakini kama ataamua kuizingatia focus yake kwenye vitu vya msingi, inaweza ikamsaidia sana, tofauti na ile kusema kwamba eti niko so disappointed. Hapana. Yeah.
Unaweza ukatuelezea wewe ni millennium eh?
Yeah, mimi ni
Baba tuna vita millennium na Gen Z hapa.
Yeah, sisi ni millennial, ni vita ya millennial na Gen Z. Kwa kweli ni hatari.
Lakini sasa hivi sijui kwa zamani enzi zenu, lakini sasa hivi unajua Gen Z wengi sana wanasumbuliwa na baadhi ya vitu, na kitu kikubwa ambacho kinasumbua Gen Z ni mahusiano katika engo tofauti tofauti. Kuna namna wengine labda wanaanguka katika maradhi, ukiangalia chanzo ni mahusiano, wengine wanakatisha ndoto zao kwa sababu ya mahusiano. Unazungumziaje katika hili swala? Zamani nyie hamkuwa hivyo au na nyie mlikuwepo hivyo?
Yani kama tu nilivyokuambia, yani kila kitu kimekuwa tofauti kwa sababu ya digital. Unajua zamani sisi hakukuwa na Instagram, hakukuwa na TikTok, kama kwamba mambo yanatokea lakini hayawi publish kama ambavyo sasa hivi yanakuwa. Lakini mapenzi, mahusiano yametutesa wote, yanatutesa wote. Lakini tofauti ni kwamba namna ya kuhandle. Gen Z wao hawana subira. Like wao ni one mistake, one go. Yani hana muda wa kupoteza. It's one and done. Umenikosea sasa hivi, kesho nimesha move on, naendelea na biashara zangu. Hizo habari za kuvumiliana, Gen Z hawana iko kitu. Yeah. Kwa hiyo mahusiano yanapoteza focus ni kitu cha kukizingatia sana. Sio kwa Gen Z peke yake, kwa watu wote. Mahusiano ndo kitu pekee kinachoongoza kupoteza focus ya watu. Kwa nini? Kwa sababu unaingia kwenye mahusiano ukiwa unaamini huyu mtu ninaingia naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi. Lakini unapokaa naye unakuja kugundua kwamba tabia zako na zake ni vitu viwili tofauti. So unachokifanya, unajipa kwanza muda, labda atabadilika, labda atabadilika. Mwisho wa siku umepoteza miaka 4, umepoteza miaka 5, unakuja kushtuka yeye yuko kanisa la Mtakatifu Mathayo anaoa msichana mwingine, alafu wewe uko nyumbani kwake unafua suruali zake. Kwa hiyo inakuwa so depressed kwa sababu focus zetu, malengo ya kwenye mahusiano ni tofauti, lakini pia commitment imepungua, subira pia, hiyo mambo ya kuvumiliana tulikuwa nayo sisi. Gen Z wao ni pampa, mtu amesha move on, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni changamoto, sio kwao tu, kwa watu wote, lakini zaidi kwao kwa sababu handling imekuwa tofauti. Yeah.
Unadhani kwa nini sasa hivi kwenye mahusiano ya kwetu Gen Z hamna uvumilivu na hamna commitment ambayo unaisema?
Yeah. Tumetengenezewa mentality ya fast. Everything is fast. Fast food, fast usafiri, fast, yani fast on everything. Kwa hiyo unahisi kama ninamsubiria huyu mtu for how long? Hiyo pia ni changamoto. Lakini pia hatutaki kukubali uhalisia. Yani mimi I'm not giving you a time ya wewe kubadilika. Yani unapokuja kwangu you have to be very sure kwamba ninahitaji kudate. So ikitokea kwamba wewe pia hauonyeshi kama uko committed, Gen Z anafunika, anafunua mwingine, maisha yanasonga. So yeah, imekuwa tofauti kwa namna hiyo kwamba sisi ni ulimwengu au Gen Z ni ulimwengu wa fast everything, lakini kwenye fast everything maana yake hapo hakutakuwa na subira. Yani hautasubiria jiko la mkaa likolee, Upike sijui uanze kumenya viazi sijui ubandike chips ziive, sio hivyo. Sasa hivi ni unabofya kwenye umeme, chips zimewekwa, vitu vimeiva, mtu anaondoka. Same applied kwenye maisha halisi. Tumekutana leo, unaeleweka hueleweki, tutamaliza. Kama haueleweki, unawekwa kushoto. Siku hizi watu hawajielezi. Yaani mwanamke pia siku hizi unapigiwa simu, njoo nyumbani, ukifika utatumika, ukimaliza unablokiwa, maisha yameendelea. Sasa hivi wanawake pia wamelearn ile ya hit and run. Yaani very simple.
Hawataki mambo mengi.
Hatutaki stress na this generation haitaki stress kweli. Like hit and run, umeblokiwa, ujue kama hujatafutwa ndo hivyo tena hujaeleweka. So maisha yamekuwa ya ajabu, lakini pia ndivyo ambavyo tunatakiwa kucope kwa haraka kwa sababu ndiko tunakoelekea. Na nahofia kwamba tunakoelekea hii Gen Alpha ndio itakuwa the worst generation. Kwa sababu imagine mzazi ni Gen Z anafanya challenge kwanza ya TikTok then ndo alee mtoto. So it's something ambayo tunatakiwa tujiandae pia kisaikolojia kwamba it's going to be worse and worse kama hatutaamua kufanya marekebisho kidogo. Yeah.
Katika situation hiyo ambayo umeielezea, niliona pia kuna post yako moja uliandika kwamba sehemu zako za siri sio biashara. Yeah, sio mtaji, yani I mean. Unaweza ukadhani lifestyle yetu hiyo sasa hivi jinsi ambavyo ilivyo ndio imesababisha watu sasa hivi mabinti watumie sehemu zao za siri kama mtaji, na hata kuna wanaume pia wanafanya hivyo.
Yeah. Yaani hiyo iko kote kote. Wanaume siku hizi anaona nikipata mama fulani mwenye jigoo nikajiweka pale maisha yangu yataenda. Same pia kwa wasichana kwamba nikijiweka kwa yule mzee ambaye ni jigoo nitapata pesa, nitapata maisha yangu kuwa smooth. Why? Kwa sababu hatutaki kufanya kazi in really sense. Tunatamani kupata nafasi za kazi lakini hatutaki kufanya kazi. Tunataka kazi fulani hivi ambayo nikienda ofisini nipigwe kiyoyozi, nirudi nyumbani. Hakuna process rahisi. Yaani kwamba leo tu umemaliza chuo fresh from school, uingie kwenye ofisi kubwa, uaminike, upewe. No, you have to build yourself on process kwamba leo utaanza kuwa trainee, utajitolea, kuna siku pia utasimangwa kwenye kazi. So ili ujenge ule ujuzi baadaye uje kuaminika kwenye nafasi kubwa. Hatutaki kufika huko. Tunataka tu from school, nimepata kitengo, ninakula kiyoyozi, nikitoka kwenye kiyoyozi naingia kwenye ndinga kali, nifanye hivyo. Kinachokuja kutokea sasa ndo hapo kwamba unaona sehemu zangu za siri zinaweza zikanipatia pesa. Lakini kiuhalisia sehemu za siri sio mtaji. Leo ipo, kesho itaumwa UTI. So kama ambavyo nimesema, ukiumwa UTI maana yake unajihakikishia kwamba hiyo siku utalala njaa. Kwa nini? Kwa sababu hauna side hustle zaidi ya sehemu za mwili wako. Maana yake ni lazima wawaze sasa nje ya box. Kama leo ninatumia sehemu za siri kupata kipato. Amewahi kujaribu kuuza mandazi? Maana yake kijana umejaribu kuwahi pale Karume ukaokoteza viatu vikali vizuri ukavibrush ukaingia mtaani ukawauzia watu, biashara ikagoma. Maana yake sio kama biashara hakuna au kazi hakuna, zipo. Ila tumeamua kuchagua njia rahisi ambayo inapendwa na wengi. Na trust me, biashara hiyo ina wateja wengi sana. Ndio maana watu pia hawezi kuiacha. So tukirudi kwenye maisha halisi ni kwamba kila mmoja lazima ajiwekee tu mipaka kwamba mimi ni kijana, nina nguvu, nina akili, ninaweza kufanya hiki tofauti na kumtegemea mwanamke anilishe, anifanyie vitu hivyo. Same tu kwa msichana kwamba mimi ni msichana, nimesoma, nina akili, ninaweza kufanya kazi na ikaniingizia kipato kuliko kumtegemea mwanaume. Yeah.
Inakuwa inakuumiza kiasi gani ukiona wadogo zako sasa wanakuwa wanaishi maisha hayo, binti mzuri lakini sehemu zake za siri ndo mtaji? Wewe inakuwa inakuumiza kiasi gani?
Tukiachana tu na mimi kuwa shangazi wa GenZ, mimi ni mzazi. Yaani ukimuona msichana wa miaka 18, 17, 20, anakwambia sina option nyingine zaidi ya hii nilionayo. Yaani unakuwa na maswali mengi, hauna wazazi? Ninao. Kitu gani unahitaji? Anakwambia iPhone 17, ninahitaji kuwa nabadilisha nguo. Yaani hiyo ndo focus yake. Lakini kumbe ukirudi, ukikaa naye chini, ukazungumza naye vizuri, Focus yake sio hiyo, hatakiwi kuviwaza hivyo. Hana hivyo vitu kwa sababu muda wake bado haujafika. Ni kwamba hajaelewa tu kwamba hivyo ambavyo anaviharakia kuvipata, muda wake ukifika anaweza kuvipata vikubwa zaidi ya hivyo. Huwa napenda kuwapa mfano kwamba kuna msichana back then kwenye kipindi chetu sisi cha millennial, labda alihongwa iPhone 6. Hebu niambie sasa hivi iPhone 6. Yani haina maana tena, you understand? Mtu alipewa Subaru, lakini sasa hivi ukija kurudi watu wanasukuma G-Wagon, wanafanya, yani imeshakuwa out of fashion, out of date. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anachokiharakia, anachokitaka for that time hakina maana kwa future yake. Lakini kwa nini anakiharakia? Ni kwa sababu hajapata mtu wa kuzungumza naye. Na hii ni tatizo kubwa sana kwa GenZ. Hawana watu wa kuzungumza nao. Ana wazazi, ana watu wa karibu, lakini hakuna mtu mmoja ambaye anamsikiliza. You understand? Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwao. Like kama tungefanya kama wazazi sasa, unamsikiliza mtoto wako, nini anataka. Ukiachana tu na kumpa mahitaji ya msingi, mtoto pia anahitaji kusikilizwa ili ajue, aelezee hisia zake kwamba okay, nina sasa hivi hakuna tena kuficha. Kama ana date akwambia anamdate nani, kwa nini anamdate, pia umwambie kwa nini anaamua kumdate mtu huyo, na labda asimamie kwenye misingi gani wakati anamdate mtu huyo. Yeah.
Sema hapo mwishoni ni kama vile umezungumzia kitu ambacho Waswahili wengi tumezoea kukiona kwa wazungu. Yaani kwamba binti anakwambia mama I have a boyfriend na nini. Unadhani hicho ni kitu sahihi kiwepo kumbe katika maisha yetu ya kawaida?
Kabisa kabisa, tumeshafika huko kwa sababu nimekwambia GenZ ni watu wanaoishi ulimwengu mbili tofauti. Tunachokiona mara nyingi sio cha Waafrika. Yaani ukishinda kutwa nzima una scroll kwenye mtandao sio cha Mwafrika. Tunaona maisha ya wenzetu na yamesha feed akili zetu. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi siwezi kuongea na mtoto wangu kuhusu mahusiano kwa sababu sisi ni Waafrika, anaona kwenye mitandao. Je, anachokiona ni sahihi? Je, kila anachokula kwenye mtandao ni sahihi? So it's better tu tuachane na huu Uafrika wetu kwanza kwa muda, tuwaambie uhalisia kwamba fine, umeamua kudate ukiwa na miaka 17, lakini what you have to do ni A, B, C, D. Hutakiwi kushika mimba at this age kwa sababu wewe bado ni mdogo. What you need ni nenda hospitali au twende hospitalini tukatumie njia ya uzazi wa mpango. Maana yake yeye pia hatapata mtoto wakati yeye akiwa nini? Akiwa mtoto. Kwa hiyo ni maisha ambayo tunatakiwa tu sasa hivi tuwe wazi kwamba ukicheza kuna ukimwi, ukicheza kuna magonjwa hatari zaidi ya ukimwi. Sijui unanielewa, kwa sababu sasa hivi GenZ wanakwambia ukimwi ni ugonjwa anaweza kunywa hata, yani kidonge chake anaweza kumeza hata na bia. Can you imagine? They are not taking serious kiasi hicho, kwa sababu ni kitu ambacho wao wanakiona sio sensitive, unaelewa. Lakini once it happen kwenye maisha yake, amepoteza focus, amepoteza future, kwa sababu unajua ugonjwa mkubwa ukiingia kwenye mwili wako namna hali inavyokuwa. So yeah, let's talk to, yani tumeshafika kwenye hiyo stage kwamba sasa inabidi tuzungumze, no way out. Yeah.
Uzuri Aunty Kauthar una base na vijana kuanzia miaka 18 mpaka 30 na ngapi vile?
35.
Na hapo tukizungumzia kwa upande wa wanaume sasa kwenye miaka 20 20, na wengi ndio wanakuwa na struggle kwa mambo mbalimbali. Na asilimia kubwa sana wanaume ni watu ambao tunakufa na vitu vyetu moyoni. Yaani tunaona kama vile kuongea ni udhaifu. Unawaambia nini wale ambao wapo katika situation hiyo? Na unadhani ni mtu gani sahihi kwa mwanaume yeye kumwambia vitu vyake? Kwa sababu mwingine anadhani labda akimwambia girlfriend ni udhaifu, akimwambia mama ndo atamtia pressure zaidi.
Yeah. Mimi huwa nawaambia zungumza, yaani ikibidi kulia lia. Usilie mbele za watu ili waone kwamba wewe ni dhaifu. Find a corner, hata kwenye nyumba yako, chooni, kokote, lakini lia. Yesu pia alilia. Yeah. Alipoona kabisa sasa imekuwa ngumu, alilia. Ibrahim pia ambaye ni baba wa mataifa alilia. So being a man sio kuhold hisia zako kwamba sasa kwa sababu mimi ni mwanaume sitakiwi kuonyesha hisia zangu. Hapana. Kwa mwanaume ni kuwa mwanaume na hisia ni hisia tu. So hisia kuwa sehemu ya mwanaume haimaanishi kwamba sasa huyu mwanaume azifiche hisia zake. Ukiumia, onyesha kuwa umeumia, lakini pia ukifurahi, onyesha kuwa umefurahi. Itakusaidia sana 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 Wanaume mnakufa haraka sana. Sorry to say that. I'm sorry to say that kwa sababu huwa mna hold vitu moyoni kwamba nikimwambia huyu rafiki yangu atanionaje. Tafuta mtu ambaye ukikaa chini ukaongea naye ataelewa. Mimi pia huwa nawasifu sana wanaume kwa sababu mna ile kitu ya brotherhood, like, oya mshikaji hapa umezingua, oya mshikaji hapa tutatoboa. You understand? Lakini tofauti na sisi wanawake. Wanawake kidogo tuna ile atanionaje, ataenda kunitangaza kwa mashoga zake, yani rafiki yangu ana rafiki yake ana rafiki yake. So it's a group. Lakini kwa wanaume ukizungumza naye ameishia pale. So kama ni kijana wa kiume, just find a person ambaye unaona kabisa huyu nikimwambia shida zangu atazimaliza kiume. Na sio mbaya kuongea, hata kama ni mama yako, just go to your mother. Unajua wakati mwingine unaweza useme girlfriend wangu anaweza kunidhalilisha, lakini mama ni mama. Mama hawezi kwenda kuwatangazia watu kwamba kijana wangu sasa ameenda Dar es Salaam ametapeliwa kwa sababu yeye ni mpumbavu. You understand? Yani haiwezi kutokea hivyo. So ukiona amekuzidia sana ya duniani, go to your mom au tafuta mtu ambaye unaweza ukazungumza naye mkaelewana na maisha yakaenda. Yeah.
Huwa unakutana na kesi hizo za wanaume hawana sehemu?
Sana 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 sana. Yes, especially waliooa. Yeah, yani mara nyingi wengi waliooa na vijana wanaojitafuta. Lakini mimi huwa napenda kusema kama kijana yuko kwenye 20s kuelekea 30, mahusiano sio kitu cha kukipa kipaumbele sana. Sorry to say this but I'm not sorry, kwa sababu dunia imebadilika. Utasema mahusiano hayahitaji pesa, lakini mahusiano yanahitaji pesa. Sana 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 sana. Hamtakula na kupenda sana. Ikitokea mwanamke amebeba mimba, hamtaenda supermarket kununua maziwa kwa sababu you two mnapendana sana. Kwamba sisi tumekuja tu tunapendana, tunaomba kopo la maziwa. You understand? Haiwezi kutokea hivyo. So mwanaume anatakiwa kuweka focus kwenye 20s mpaka 30s kwenye kutafuta pesa. Nasemaga pesa ni heshima. Pesa ni lugha ambayo hupaswi kujielezea ukiwa nayo. Yaani ukisimama pale si tunajua wewe ni una pesa, hautajielezea sana. Even a woman hautahitaji kujielezea sana kwake. Atajua tu okay, huyu mtu he's loaded. Kwa hiyo yani, na unajua ukishakuwa na pesa wewe ni sukari ya watu wote. Yes. Kwa hiyo focus yake kwenye 20s mpaka 30 iwe ni kutafuta, kujitafuta, ili walau akijipata sasa huko sawa tu, atalizwa na mapenzi, lakini anajua kabisa nikifika 35 ninajua ni nani naenda kumuoa. Umeona? Kwa hiyo itapunguza pia hizi hekaheka za mahusiano na vitu kama hivyo.
Tunapoelekea huoni kama ndoa zitapotea kabisa, zitakuwa chache zaidi?
Yeah. Kibaya kabisa ambacho kinanisikitisha ni kwamba GenZ hawaoni upendo, hawatafsiri upendo kwenye ndoa. Yaani anaona kama ninakupenda, there's no need ya mimi na wewe kwenda kufanya makaratasi, sijui kwamba tujicommit na kupenda kwenye shida na raha, hapana. So ninasikitika kwamba tunakoelekea ndoa au watu kuwa na familia kutakuwa changamoto sana. Sioni kwa kweli, sioni like watu wawe committed kutengeneza familia, hapana. So ni changamoto, lakini I don't know, Mungu mwenyewe.
Kila kitu kinatokea kwa sababu.
Kila kitu kinatokea kwa sababu.
Kwa vijana asilimia kubwa pia wamebahatika, labda utaniambia sasa kutokana na experience yako back in the days. Sasa hivi vijana wakiwa na umri mdogo wanashika sana pesa, lakini kufanya maendeleo kama vile kujenga na nini inakuwa ni kitu kigumu. Back in the days ilikuwa wazee wetu washiki sana pesa, lakini akipata pesa maendeleo unayaona. Tunakwama wapi?
Kwanza hiki nafikiri ni wasifie GenZ. They are making a lot of money. Na GenZ ni moja kati ya kizazi ambacho hakiamini kama sisi tulivyokuwa tunaamini kwamba unatakiwa uamke asubuhi, uende kazini, ukatengeneze pesa, urudi. Yani they are not believing on that. Kwa hiyo wao ni kizazi fulani ambacho kinaamini ninaweza kuwa kitandani, simu yangu ikiwa tu connected na internet, I can make money. Kwa hiyo kwenye hilo mimi ninawasifia sana, ingawaje millennial bado wana struggle kwenye hilo. Yeah, kiukweli millennial tuna struggle kwa sababu Hatukuwahi kuwa hivyo back then. So sasa hivi inabidi to cope ile speed ya why maendeleo. Si, nafikiri tuna term maendeleo kwa namna tofauti. Gen Z, they are living their life, na hilo inabidi tukubaliane nao. Sasa kwenye hili ndo ninashindwa kuelewa kwamba huyu Gen Alpha anayezaliwa na Gen Z atarithi nini, kwa sababu they are making a lot of money but they are spending a lot. Yani wanatengeneza pesa nyingi na wanatumia pesa nyingi pia kwenye kuishi. They are not investing, ila wana spend a lot kulingana na kile kipato wanachokipata. Sijajua, nafikiri elimu ya kumultiply kipato wanatakiwa sasa wazazi ambao mostly ni sisi millennial, lakini pia na Gen X, tuwaambie tu kwamba okay, you can make a lot of money, lakini pia sio mbaya ukiwekeza kwenye kitu ambacho ni tangible, kwa sababu leo tupo, kesho hatupo. Kama focus yako ni kutengeneza familia siku moja, maana yake inabidi utengeneze baseline ya hiyo familia. Sasa wewe umetengeneza pesa, umetumia mwenyewe, Gen Alpha atarithi nini? Hatujui. So itabidi na yeye Gen Alpha aje struggle kutengeneza pesa zake. So yeah, ni nafikiri tu ni aina ya maisha ambayo tunayaona kila siku, kwamba on social media tunaona watu wanatengeneza pesa, wana spend, mtu kwenda Gen Z miaka 20 sasa hivi yeye kuwa wapi tunasema Zanzibar vacation, Dubai ni kitu cha kawaida, wakati sisi millennial kwanza at 20 Zanzibar unaisoma shuleni
Kwenye vitabu.
kwenye vitabu, yani tena inabidi uchorewe na ramani, yani it have to be here kwenye kichwa tu, lakini haujawahi fikiria kama utaenda. Au Dubai, Dubai unaona kabisa ni out of this world, you understand. Lakini kwa Gen Z wameliweza hilo, na nafikiri tu ni ka discipline kidogo wanachohitaji kwa ajili ya kumaintain hiyo pesa wanayoipata na kuwekeza kwenye vitu vyenye akili kidogo, yeah.
Tukirudi kwako binafsi sasa, kila mtu anakuwa anafanya kitu kwa sababu ya malengo, anakuwa na malengo yako. Malengo ya Aunty Kauthar kwa hichi kitu ambacho anakifanya ni nini? Kwa sababu tunaamini hatutoishia kukuona tu, tunapata maandishi na nini. Target yako hasa ni nini? Unaweza ukashare na sisi kama utojali.
Mentor wangu ni Aunty Sadaka. I love that woman. Anakwambia in life usiruhusu negativity, ruhusu positivity siku zote. Mimi kuna tamaa huwa iko ndani yangu. Yani I wish kuona kizazi ambacho kina cope technology lakini kikiwa na discipline na focus. Kama nitakurudisha nyuma kidogo, Gen Z tumepoteza focus. Huwa napenda kusema tu ili wajisikie kwamba na mimi ni miongoni mwao. Yes. Wamepoteza sana focus. Kwa hiyo ni kutokana na kelele nyingi. Gen Z ndo kizazi pekee kina washauri wengi mno. Wengi sana, sana, sana. Na kila mtu ana shauri lake kulingana na experience yake. Lakini kwa nini mimi ninaamua kukifanya hiki ninachokifanya? Kwa sababu ninatamani kuona Gen Z ambaye ana earn a lot of money, ana spend sawa, lakini amewekeza. Yaani kwamba focus yake isiwe tu kwenye kutumia, focus yake isiwe tu kwenye kuishi, ila atengeneze vitu vitakavyomfanya yeye pia aishi. Kizazi chake pia kifanye nini? Kiishi. So we need disciplined generation ambayo ndo hii tuna struggle kuiweka, kuitengeneza. Labda hiyo ndo tamaa yangu kubwa. Yaani mimi I just need a Gen Z ambaye akisimama hapo is oh she's presentable, anajisimamia, anaweza kuongea. Kingine ni kwamba Gen Z wana struggle sana kuwasiliana. Sana. Yaani unaweza ukaona DM zimejaa ukipitia hivi, labda kama ni DM 10 ukaamua kupitia 6 kati ya hizo 10, unaona kabisa ni imecopy and paste kutoka ChatGPT, sijui ChatGPT, wherever. Yaani unaona kabisa kwamba hata tu kukuapproach hawezi.
Kwa kuandika yeye mwenyewe.
Kuandika from here kwenye vidole kuja kwako hawezi. So anaenda ana copy, au kama ni Google anaenda ana kwamba yes, anaelezea kwamba just hivi na hivi na hivi, ana copy, anakuja ana paste kwako kwamba soma hiki ndicho ninachokipitia. So najiuliza kama huyu hawezi Hata kujielezea in a normal two way. Interview tutafanyaje? Yes, kwa sababu bado tuko kwenye huo ulimwengu. Yes, ndio tunaenda na mabadiliko ya teknolojia, lakini bado tuko kwenye ulimwengu wa me and you sitting on the table tufanyiane interview. You understand? Kwa kama mtu hawezi tu kujielezea kwa maandishi, face to face inakuwa ngumu. Tuko kwenye viral trending era. Kwamba mimi nikitrend ndo natengeneza pesa. Lakini shauku yangu ni kwamba unaweza ukatrend lakini usivue nguo. You understand? Unaweza ukatrend but do not sexualize kila kitu. Yani tuko kwenye time ambayo kila kitu sasa hivi tuna sexualize. Like hata kama hakihitaji kuonyeshwa kwamba kiko sexual, lakini tutaamua kuongeza vitu ambavyo ni sexual. Labda kwa sababu ndio soko la dunia linavyotaka, lakini yes we can trend, lakini tusijidhalilishe. Kuna trending lakini pia kuna character. Yaani kwamba wewe tukikutoa mtandaoni tabia yako halisi ni ipi? Ya, kwa hiyo yani mimi ni tabia ya Gen Z. Yaani ukimwona Aunty Kauthar unaona tabia ya Gen Z. Yes. So hilo nafikiri ndo tamanio langu kubwa sana. Yeah.
Wanasema muosha huoshwa. Umekuwa ni kimbilio la watu wengi sana. Wewe pia una maisha yako ambayo unaishi. Wewe nani, maji yakifika shingoni mwenzetu unaenda wapi? Maana vijana sasa hivi kwa Aunty Kauthar DM pale naomba ushauri wewe.
Yeah. Na hiko ndiko kitu kigumu. Na hiko ndiko kitu kigumu sana sana sana. Sometime inabidi u switch off everything, ukae ujitafakari wewe pia. Like nimewalisha watu wengi vitu vingi, moyoni mwangu mimi nabaki na nini? Sina yule rafiki wa kusema BFF, you have BFFs. Mimi sina BFF wa kusema sasa hili limenifika hapa, naenda kwa BFF. Mara nyingi nikiona nimezidiwa nita switch off, nitatafuta mahali ambako ni tulivu, nitaenda huko nitatulia like a week, lakini pia nasali sana. Oh my God, nasali sana. Yani kwa mwezi, miezi miwili labda nafunga yani nafunga zile tatu kavu, huwaga nawaambia tunafunga tatu kavu, tatu kavu mara mbili au mara moja hivyo. Kwa hiyo nafikiri huko ndiko pia huwa napata hekima na energy mpya ya baada ya kwa nimechoka sana. Yeah, yani unajua ile kuongea tu na watu, mtu amekuja, sometimes mtu anakupigia simu analia, yani you know, yes, mtu anakupigia simu analia. So wewe pia ni binadamu, mimi pia ni binadamu. Namna ninavyoyapokea yale matatizo ya mtu, kwa sababu mtu anakuja na matatizo mazito mpaka unamwambia hebu kwanza kata. Nifikirie kwanza huyu namjibu nini, nampa nini? Labda Mungu tu anipe hekima. Kwa hiyo sometimes wengine nawasubirisha mpaka siku mbili kwamba at least nikae nifikirie huyu ninachomjibu kitamsaidia. Sababu unaweza tu, yani unaweza tu mtu ukawa unamjibu kwa sababu amelipa pesa yake basi nimjibu tu, hapana. Inabidi ukae kwanza ufikirie, okay, hiki najiweka kwenye viatu vyake kwamba mimi ningeshauriwa hivi ningetoboa. You know, kwa hiyo it's hard, siwezi kuficha, lakini Mungu na kujipa muda inasaidia mpaka tuko hapa, yeah.
Ulishawahi kulia kwa sababu ya matatizo ya mtu mwingine?
Mara nyingi tu, mara nyingi. Yeah.
Jamani.
People are going through a lot huko nje, vitu vingi sana. Sana sana familia, ukiachana na mahusiano, lakini sana sana ni familia na ndoa. Watu wanateseka sana, trust me. Sitaki kusema kwa maana ya kuwa discourage labda watu wasiingie kwenye ndoa, no. Lakini watu wengi wanapitia vitu vingi sana kwenye ndoa. Ndoa nzuri zipo ya, lakini pia ndoa mbaya, the worst zipo, na watu wanapitia vitu vigumu sana. Kwa hiyo mtu akija na cases kama hizo, it's a lot.
Na kwa experience yako ama research yako uliyoifanya, ni nini ambacho kinapelekea hivyo usaliti ndani ya ndoa?
Usaliti. Usaliti. Yaani usaliti ni namba moja. Sasa kwenye usaliti, cases kama magonjwa makubwa, unaona yamekuwa yapo. Kwa hiyo mtu amevumilia, labda unakuta amevumilia miaka 10 ya cheating, ya usaliti. Mwisho wa siku mwaka wa 11 anakuja kujigundua ameshaathirika, yaani na vitu kama hivyo vingi vingi tu. Yeah.
Na kwenye ndoa pia huwa unatoa ushauri wa maamuzi.
Sababu je, ni sehemu fulani sensitive kidogo.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinahitaji tu common sense, na shida ya tatizo ni kwamba wewe ukiwa kwenye hilo tatizo hauoni njia ya kutokea, na unahitaji mtu at least ya kuonyesha kwamba huu hapa ni mlango. Yeah. Kwa mara nyingi mimi naambia huu ni mlango, kwa vuta au sukuma, unaweza ukatoka, au kama unaamua kuvumilia basi kama utaamua kupitia dirishani umepitia dirishani, au kama ni kutumia huu mlango wewe tumia tu huo mlango. Yeah. Kwa ndio hivyo.
Bana, nimefurahi sana, nimekuta madini. Hivi unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza yeye mvulana, sana sana ni mvulana ndo utapata kitu kizuri. Kitu gani ambacho kinakukera hasa? Yaani tabia zipi ambazo za kuonyesha kwa mara ya kwanza zinakuwa zinakukera?
Ni nyingi, lakini by then wacha niwaambie GenZ, nyie leo mmeonyesha vijana ambao Aunty Kauthar amekuwa akiwasema kwamba we need this version ya vijana. So mimi for the first time I got a very good impression kwa nyinyi. Kwanza niwashukuru sana.
Asante sana.
Lakini kitu kibaya ambacho huwa sipendi, yani unajua kuna yule mtu unakutana naye anakuonyesha kama you are not that guy ninataka kukuona, ila tu ni kwa sababu ya kazi. Yeah, so yani imebidi tu nikuite, hiyo ni mbaya. Lakini pia mtu ambaye he's too in his phone, yani too much kwenye simu, it's bad, kwa sababu kama umeamua kukutana na mimi in person, maana yake you have to put your phone aside, tuzungumze, tufanye the really conversation. Lakini yeah, but kwenu it was good.
Ilikuwa poa.
Yeah, imekuwa poa na nimefurahi sana kwa kweli. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri pia.
Shukrani.
Una binti?
Binti hapana, na kijana.
Ah, una kijana.
Msuku, yani ni mtundu sana, lakini yeah, nina kijana.